Anything that is bound to destroy your future, may Allah be your protector. That building started long time ago when I was still a student in this school. We have no any donor. No donor came forward to assist us.
This school was started in 1965. It was among very few schools. In fact, among the first four schools in Matungu, Mumias East, Mumias West. That is, we are talking about Muslim Boys, St. Peter's High School, Lubinu Boys, Sanda and Namulungu. At that time, that's when this school was started.
And students, good morning. Hamjambo. My name is Abdallah Keo Mari. I'm the head teacher of the primary school. I want to first join the four speakers in thanking the donor and the commissioner for feeling our problem to be their problem. It's not easy to find a friend who can come and solve your problem if it's not staying with you. I'm sure the initiative our donor is doing and Madam Commissioner is going to bring great results in this Form 4 of this year. If I have to borrow a leaf at the Makunda Muslim, where you did a dormitory, their performance this year was very high, if I'm not wrong. It's true, it's very high. I'm sure a human being spends equal time sleeping and walking. And if the sleeping is well done, then the walking will be better. If the children have a good place to sleep, they will learn well. Ama namna gani? Kwa hivyo, our donor and Madam Commissioner and everybody, I want to thank you.
Kwanza naitwa Nasoro Rashid, mimi ni mwenyekiti wa halmashauri ya shule hii na furaha sana kuwa mbele yenu kusema mambo machache. Kwanza, leo ni siku muhimu sana katika historia ya hii shule. Ni muhimu kwa sababu tulijaliwa kupata mfadhili ambaye ametusaidia kujenga dormitory ama kiasi cha dormitory ambayo ilianzishwa mwaka wa 2014 na wazazi. Imeendelea kidogo kidogo, CDF ikasaidiana shilingi 500,000 pamoja na contractor wakatusukuma kiasi. Kama shule kupitia ufadhili wa serikali tumekuwa tunasogeza kidogo kidogo, lakini tulikuwa tumekwama.
Mjomba, I want to say thank you very much. Umerudisha mkono, unajenga pale ambapo umetoka. For the history of this school, wale ambao hawajui, iko kwa shamba, ilikuwa kwa shamba ya Waluchio.
I'm proud to stand before you na kuwajulisha kuwa backbone ya IRE teaching na Arabic in Kenya ni Muslim Boys hapa. Walimu wengi ambao wako Nairobi, wako Mombasa, hata mimi nimekuwa UT Nairobi kutoka shule hii. So Muslim imeplay a bigger role kunurture IRE and Arabic teaching in Kenya. So lazima tuwe proud kwa hiyo, na hiyo ndio flagship yetu kama Waislamu.
Form 4 wa mwaka huu, walai watakaoibuka na matokeo mema, utoke na B plus ama B minus, wanafunzi watano, mi nitakuja kwa hii shule niwashike mkono mwende university. Pia nataka kuombea the sitting MCA, hayuko karibu, ako nje kwa minajili ya kazi, na atakaporudi tutaweka vichwa pamoja ili pia tumlete gavana katika hii shule atusaidie, maanake ndio shule ya kipekee iliyoanzishwa miaka ya kwanza katika hii community ya Waislamu. Hatutaiacha ikae venye imekaa.
Kabisa nimshukuru dada yangu Hadija, commissioner. Personally, kama Bilali, and on behalf of the community, I want to really say that we are proud of you. Commissioner, wewe kama haungekuwa na network, hatungepata kuwa na huyu donor wetu wa Busia Sugar Company. Lakini kwa sababu wewe ni mtu unajua kutengeneza urafiki na kufanya networking, ndio leo tunaona timu ya Busia iko hapa.
Tukienda kwa imam, group imam wetu pale ni the best, yeye ni graduate wa Amkeni Islamic Center.
Tukija kwa Abdullah ambaye ni operations manager, huyu ni aeronautical engineering wa Aviation School of Kenya. Tukija kwa finance, tukija kwa head of finance ambaye ni Ayman Jamal, pia ni graduate wa finance na ni Hafizul Quran vile vile. Na mimi pia natoka Egerton University, huko ndio tulifanya. So education is important because kudanganya mambo mengine, sijui betting, sijui aviator nini, hizo sio sure bet. Sawa sawa. So naomba mtumie hiyo dormitory vizuri na muiweke clean.